Ile afya njema kwa kile walichotufanyia jana, kwa kweli imefarijika sana. Ukubwa wetu unaendelea kujionyesha barani Afrika kwamba Simba ni timu aina gani, na nimepata bahati ya kukutana na baadhi ya watu waliokuwepo huko Uarabuni, Waarabu fulani, siwajui majina yao, wanasema jamani, nyie Simba mnaichukulia poa tu hapa hapa kwa Tanzania, lakini huko Uarabuni kote neno watu wanasema Simba. Wako baadhi ya Waarabu wanasema wao sasa hivi wanafikiria jinsi ya kuwa wanachama wa Simba Sports au mashabiki wa Simba Sports, utaratibu gani unaotumika ili wawe mashabiki wa Simba Sports kwa haya Simba Sports wanayoyafanya. Hayo ni maelezo ya wenyewe Waarabu ambao wamebahatika kutua na Simba Sports kutoka Cairo, Misri.
Kumbe Kiarabu kinapanda pasi milioni.
Sio sana, unajua binadamu sisi tulivyo, mtu hata akiongea unakuwa unamuelewa. Unakuwa unamuelewa, na lugha ya Kiswahili asili yake ni Misri. Hichi Kiswahili unachokijua asili yake ni Misri. Kwa hiyo asilimia kubwa sana Waarabu wanakijua Kiswahili, wanakiongea Kiswahili vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nimefanya kushangaa kuniona tu wana pasi milioni. Hawa Waarabu na mimi tena wapi na wapi, ndio wamechuka sasa hivi, bado wana kiharufu harufu kile cha Kikairo Kairo. Kaniambia bwana, pasi milioni, sisi tunataka kujiunga na Simba, tunafanyaje? Yani kama wanaongea kwa tabu tabu, lakini kama wanaitaka, wanatamani wajiunge na Simba Sports. Kwa kweli imeonyesha kabisa Simba yetu Simba Sports sio tena timu tena ya mchezo mchezo.
Mmekuwa mkifika hatua ya robo fainali mara nyingi na mnatamani kufika hatua ya nusu fainali. Mmekwisha fanya hivi mara nyingi. Mwaka jana Wydad mlisema tumemtoa kiume, mmeridhika. Raundi hii tena anakuja Al Ahly, mnasema mmemtoa kiume, mmeridhika. Kipi ambacho kinawafelisha kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Unaangalia unakutana nao robo finali ni timu ya kiasi gani? Kwa mfano kama Wydad wako nafasi ya pili wale Kiafrika. Hawa Al Ahly wako nafasi ya kwanza. Kwa unaangalia tunacheza na timu gani? Hatuchezi na kina wale wakina Kimemile
Vile tena.
Kimemile Office FC ambao wanatoka kwao wanakuja kwetu kwanza. Yaani unaona kabisa timu inatoka kwao tayari ina njaa. Wanaswaumu ile ya sita ile watu wenzako wanafuturu, wewe bado unaendelea kufunga ile, yani ile swaumu inakuwa imekukolea sawa sawa. Yaani wenzetu hatua sisi tunakwenda naye robo robo tunakutana na timu moja zote tough. Hatukutani na timu zile ambazo iti imetoka kwake inasema oh, nataka nitumie uwanja wenu ndio uwanja wangu mie. Yani uwanja wetu ndio wao wao wetu. Yani kula kwao kulala watutegemee sisi chai su maji ya kunywa hapana. Ukiangalia Wydad ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu. Ili tumecheza nao sisi hapa wamekuja na kila kitu, mpaka vijiko vya kulia chakula. Ukija ukiangalia Al Ahly wamekuja mpaka na maji ya kukoga. Wamekuja na kila kitu chao. Yaani tunakutana na zile timu ambazo zina hadhi ya hali ya juu. Sio hawana choka baya. Sio magoe magoe, yani wenye uwezo wa hali ya juu kifedha, kila kitu. Kwa mfano ukiangalia kama Wydad wametuzidi sisi kifedha, lakini wachezaji ndio tunalingana vile vile. Ukiangalia hata hali vile vile kifedha wametuzidi. Ndio maana utakuta hata wachezaji wao gharama zao ni kubwa kuliko zetu sisi, lakini bado tunapapatuana nao. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi, mwaka jana Wydad tumecheza nao wale Afrika kwa pili, hawa sasa hivi wako wa kwanza, sisi kwenye 8 na kuendelea. Lakini ukiangalia kwa kifupi sisi na wao, mimi naona sisi upo uwezekano wa sisi kuwa namba moja, wakitunyima basi hata nafasi ya tatu Afrika, kwa sababu wao wote tumepapatuana na wametujua na wanatuogopa, wanatuheshimu. Ili hali jana mechi imeisha, mashabiki wao wote tumewaona mikono shavuni kama stendi ya baskeli. Hiyo ndo Simba Blaza, na ndio maana mimi napita nikijidai siku zote, nafanya kuenjoy, nafanya kufly Simba Sports. Kwa hiyo mwana Simba lazima kwanza alielewe tumetolewa na nani na kwa hatua gani. Watu walikuwa wakizoea pale, tukienda pale tunakula tano, tunakula ngapi, lakini kadri siku zinavyokwenda sisi sasa hivi tunapiga sisi, wao sana sana wanachomoa. Hata Lupaso walitupiga tukaja tukawapiga tukawapiga, wakaja wakachomoa. Hiyo ndio Simba. Yaani kadri siku zinavyokwenda ukubwa wetu ndio unaonekana. Kwa hiyo mimi sitoshangaa nikiona hata CAF sasa hivi akisema Simba iko nafasi ya tatu Afrika au nafasi ya 4 Afrika, sitoshangaa kwa ubora wa Simba Sports. Na yote nampongeza sana mwekezaji wetu, napongeza sana viongozi wangu Murtaza Mangungu Salim Try Again na benchi lote la ufundi lina mbinu mkakati, mbinu mjadala, mbinu ya kushindana. Hata mimi naendelea kuenjoy kama hivi na slogan yangu inazidi kushamili ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Na jana walikuwepo uwanjani waliona live kwenye ile screen kubwa. Waliona mzee wa pasi milioni nikimwaga madini pale nikiwaambia kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Hiyo ndo Simba kakaangu.
Pasi milioni, kuna watu walifikiri labda Simba baada ya mechi ile ya Mkapa ya sare 2-2 basi akienda Al Ahly ataenda kuyakoga, ataenda kuyachukua mengi, lakini mme maintain, mmepata sare tena kwa kuwatangulia wao wakitoka nyuma.
Sasa hao watu walikuwa wanatuambia hivyo tutakula nyingi, sasa hivi wanasema ile hali ile unga. Hao hao yani.
Ah bwana.
Wanakuwa kama madegede bozi, yani sijaelewa elewa hapa. Wewe mtu alikuwa anasema hapa mbili mbili kule mnaenda kula tano. Hao hao. Hao hao. Ambao mimi nasema wachumbuzi kanyela mumo. Game limegeuka pale, oh, wale unga. Ile hali unga, wale unga, Wale unga, wale sio.
Baada ya kuona mnyama ametoa sare.
Sasa Mathayo 7 ile, ombeni nanyi mtapewa. Wameliomba wenyewe hilo na ile hali hao. Wameomba wenyewe ukubwa.
Wanakuja makundi.
Wanakuja hao. Tupo hapa.
Wenyewe wanasema eti Al Ahly akicheza vile kama alivyocheza na Simba atapasuka nje ndani.
Kaka, mchezo wa mpira uko hadharani. Mchezo wa mpira sio kulimia dole. Ile hali kama ile hali wanaiogopa Simba Sports. Wakuogope wewe nani? Sisi wanatuogopa Simba Sports na wanatuona na sio yani yoyote kwenye makundi wa Arabu. Wakiona tumepangwa na Simba wanatetemeka kama sisi ile miaka zamani. Kama kumbukumbu zako uliona tulipangwaga kundi fulani hivi, kuna baadhi ya viongozi fulani baada ya kuona sisi tumepangwa na wale Waarabu wakasema wakawa wanacheka wanatuzia yake, wanasema wewe utachezea za kutosha, wanachezea za kutosha, lakini ngoma likawa kibindu kibindu. Kwa hiyo sisi ndo Simba Sports, tunajiamini, tunajiweza. Ukiwa mnyama Simba lazima, ukiwa mnyama Simba, shabiki wa Simba Sports lazima ujisikie kwamba wewe ni Simba. Ndio maana mimi nazidi kujisikia raha. Nimekuja kuwapokea vijana wangu, wamenitendea haki, yani siwadai hata kidogo. Kwa sababu mimi kwenye football niko miaka mingi sana. Na Waarabu sisi wanatujua. 74 mimi niko dogo dogo janja ile. Tuliingia nafikiri ilikuwa nusu finali. Tumetoka nao sare hapa, walikuwa wanaitwa Mia ile Kubla. Pale shamba la bibi pale.
Ukiwa bado kinda
Dogo dogo janja hivi. Katika wale kuruka ukuta wale.
na wewe umo.
Nimo katika kuruka ukuta ile.
Simba Sport kitambo.
Long time 74 Mia ile Kubla. Klabu bingwa hivi vya Afrika. Hapa Lupaso tukatoka na usare, tukaenda kule kwao golini alikuwa mambo sasa yule golikipa wetu. Hamwezi kuamini. Mechi paka inakwenda kabla inataka kufika off time, golikipa wetu mpira ukasimamishwa, uwanja mzima ukasimamishwa mpira pap, akachukua kipa wetu kwenda kusachiwa. Jinsi alivyokuwa anadaka, wakasema ukipa atakuwa kuna vitu anavyo mwilini mwake haiwezekaniki.
Hawaamini kama
Hawaamini. Kipa leo anarudi pale uwanjani, tunacheza nao wale mpaka mechi inaisha, goma sare kwenye penalti, wakatutoa kwenye penalti. Hiyo ndio Simba, haikuanza leo hii. Yaani Simba hii haikuanza leo hii. Simba imeanza kuwa, yani kwanza Simba yenyewe sisi tuna asili unajua ya Kiarabu. Hata unavyosikia wakina Luei au Waarabu, wakina Luei ndio wenye Simba yao, Waarabu wa Oman, akina Said Sefu ndio wenye Simba yao. Yaani Simba sisi Waarabu, sisi ndio asili ya Simba Sports. Na ndio maana utakuta sisi kwa nini?